Mtazamaji, na tusalie hapa jijini Dar es Salaam ambapo mifuko ya hifadhi ya jamii nchini imetakiwa kuhakikisha inawafikia wakulima vijijini ili kuwawezesha kupata mafao ya uzeeni. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji katika ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa 25 wa wadau na wanachama mfuko wa pensheni wa PPF, na kusema kuwa wakulima wanakosa sehemu ya kukimbilia kutokana na mifuko ya hifadhi ya jamii kujikita katika sekta rasmi. Tuungane na mwandishi wetu Tatu Abdallah kwa taarifa kamili.
Ya hifadhi ya jamii imekuwa ni tegemeo kubwa kwa wafanyakazi walio katika sekta rasmi nchini pindi wanapofikia umri wa kustaafu kwa miaka kadhaa iliyopita. Hivi karibuni mifuko hiyo imepanua wigo wake na kufikia hadi sekta zisizo rasmi, lakini sekta ya kilimo imeonekana kuachwa nyuma na mifuko hiyo. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, Naibu Waziri Wizara ya Fedha Dr. Ashatu Kijaji ameitaka mifuko hiyo ya hifadhi ya jamii kuwafikia wakulima wote nchini ili kuwawezesha wakulima hao kupata mafao pindi wanapozeeka.
Tuwaangalie wakulima wetu. Tunafahamu kabisa asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima waishio vijijini. Tuongeze basi mitandao yetu tuweze kuwafikia wakulima wetu na wao waweze kuingia katika mfuko huu wa hifadhi ya jamii ili tuweze kuandaa vizuri. Ninafahamu kwa wale wafanyakazi walioko maofisini wanapofika umri wa kustaafu anakuwa amestaafu kazi, maisha yanaendelea, lakini tunafahamu kwa mkulima anatumia nguvu katika kufanya kazi ile ya kilimo, na inafika muda sasa kwamba sasa wanastaafu kilimo, mwili unakataa, lakini hawana chochote cha kuweza kuwalea. Naombeni sana mkurugenzi mkuu, mwenyekiti wa bodi, tuwafikie wakulima wetu kule vijijini, waone nao sasa wana sehemu ya kukimbilia.
Awali akizungumza wakati wa kumkaribisha mgeni rasmi, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa mfuko wa pensheni wa PPF Ramadhani Kija amesema ucheleweshwaji wa michango kwa baadhi ya waajiri ni miongoni mwa changamoto zinazokabili mfuko huo, huku mkurugenzi mkuu wa PPF William Erio amewataka waajiri kutoa michango hiyo kwa wakati ili kuepuka kuchukuliwa hatua za kisheria.
Tunapata matatizo ya ucheleweshaji wa kulipwa kwa madeni ya mikopo mbalimbali iliyotolewa na mfuko kama ilivyoainishwa katika mikataba husika. Kuna ucheleweshaji wa michango ya wanachama unaopa.
Nao baadhi ya wanufaika wa mfuko huo wakapata nafasi ya kuelezea faida ya kujiunga na mfuko huo.
Wajiunge na mfuko kwa ajili ya kuja kujiwekea matumaini wakati utakapofika ambapo hawatakuwa na uwezo wa kufanya kazi nyingine.
Naomba wakina mama, wakina dada, mimi nimeanza kunufaika na fao la uzazi, nasubiri fao la uzeeni.
Mkutano wa mwaka wa 25 wa wadau na wanachama wa mfuko wa pensheni wa PPF umehudhuriwa na washiriki zaidi ya 500 ambao kauli mbiu yake ni uendelezaji wa sekta ya hifadhi ya jamii, umuhimu wa kuzingatia mabadiliko. Tatu Abdalla, TBC, Dar es Salaam.